Mradi huu hadi sasa ulipofikia, majengo yote 8 yametumia kiasi cha shilingi 493,553,663 na senti 12. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, katika mwaka huu wa fedha lengo tuliloliweka ni kuhakikisha jengo la wagonjwa wa nje linakamilika na majengo mengine 7 yanafikia hatua ya kupiga dari. Aidha, mradi huu umepangwa kuanza kutoa huduma katika mwaka wa fedha 2022 2023 ambapo jumla ya shilingi milioni 250 zimetengwa kwa ajili ya ukamilishaji. Pindi mradi huu utakapokamilika utawezesha wananchi wa kata ya Mtwango kusogezewa huduma mbalimbali zikiwemo za upasuaji, vipimo vya kimaabara, huduma za radiolojia, huduma za chumba cha kuhifadhi maiti na huduma za kulazwa wagonjwa.
Katika ukaguzi tuliofanya katika mradi wetu ambao unaendelea kujengwa, kuna dosari machache tumeziona, tumetoa maelekezo zirekebishwe, na vingine Mwenge wa Uhuru leo utaagiza vitekelezwe haraka iwezekanavyo. Mbio za Mwenge wa Uhuru 2022 katika mradi huu wa hospitali, Halmashauri ya Njombe DC imeagiza, kwa sababu hospitali ndio inaendelea kujengwa na jengo kituo cha afya kinaendelea kujengwa na jengo hili tunaliona kabisa ni sehemu ndogo imebaki kukamilisha na huduma ianze kutolewa, ila kuna changamoto ya umeme. Wale wote watendaji, viongozi, ofisi ya TANESCO, mnaagizwa na Mwenge wa Uhuru kuweza kufikisha umeme katika eneo hili na tayari uanze kuwekwa ndani ya jengo. Kituo cha afya kwa jengo hili tayari wiring zimeshawekwa, kilichobaki ni tu za umeme kufika eneo hili na umeme kuingizwa ndani, taratibu zingine ziendelee za matumizi ya jengo. Sambamba na hilo, ninaagiza Mwenge wa Uhuru unaagiza mamlaka ya maji, halmashauri ya mji, wilaya mpaka ngazi ya mkoa, hakikisheni mnafikisha maji katika eneo hili au katika kituo hiki kwa ajili ya kuendeleza au kuhakikisha huduma zinatolewa kwa ubora. Kituo kinaelekea kukamilika, ni sehemu chache zimebaki ambazo bado nazikamilisha mafundi, na kwa taarifa tuliyopata sio muda kituo kitakamilika kulingana na mapato au makusanyo ya ndani ya halmashauri. Hivyo watu wa RUWASA, hakikisheni maji yanafika eneo hili haraka iwezekanavyo. Sambamba na hilo, kwa wale watendaji wasimamizi wa majengo haya, kwa jengo hili tayari lilishapakwa rangi, lakini bado kuna sehemu chache zinaendelea kumaliziwa. Hivyo wataalamu waweze kuzingatia pindi wakiwa wanafanya finishing, wasichafue ukuta, wasichafue rangi, kwa sababu rangi tayari zishawekwa na bado ndani hakujakamilika. Kwa hiyo wazingatie utaratibu wa ujenzi, wazingatie utaratibu wa ujenzi. Kama inawezekana, basi unamaliza jengo lote ndio unapaka rangi jengo, sio unapaka rangi jengo na wakati bado jengo linaendelea kujengwa. Kwa hiyo inaweza kusababisha gharama zingine zikaingia za kuweka rangi nyingine na wakati rangi tayari ishatumika. Ndugu zangu, maagizo mengine, kasoro zingine ndogo ambazo Mwenge wa Uhuru umetambua katika mradi huu hapa ni pamoja na taratibu za manunuzi. Mkurugenzi, taratibu za manunuzi hazizingatiwi. Karatasi nyingi, dokumenti nyingi tumeona manunuzi yanafanyika, kamati inaonekana zikai, mihuri haiwekwi, mtu anasaini tu anaenda kununua. Taratibu za manunuzi, mkurugenzi, na kuoda zifuatwe. Hata kama ni hela inatoka halmashauri, bado ni hela ya serikali, ni hela ya umma. Ukitumia ndivyo sivyo, hatua za sheria zitachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo hakikisha taratibu za manunuzi zinafuatwa. Pia niagize mamlaka au viongozi wa halmashauri, kwa sababu pesa zinatoka ndani ya halmashauri, basi mjitahidi mfunge mikanda kadri inavyowezekana. Eneo hili kituo cha afya hakuna, kipo mbali najua, na hiki ndio kitakuwa kituo tegemezi kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu au huduma za kitabibu kwa ndugu zetu hawa. Hivyo hakikisheni mnajibana, mnajinyima kadri inavyowezekana, kituo kikamilike haraka iwezekanavyo na huduma ianze kutolewa ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania na ndugu zetu wanaoendelea kuishi katika maeneo haya na Watanzania wote kwa ujumla.